Nchini imetoa hamasa dhidi ya tumbaku ili kuhakikisha kuwa vita dhidi ya bidhaa hiyo vinazaa matunda. Hata hivyo, bodi hiyo inasema kuwa changamoto kama vile njia mbadala za matumizi ya ama kuuza bidhaa hizi za kama vile sigara miongoni mwa zingine zinalemaza vita dhidi ya matumizi ya tumbaku. Tuweze kupata taarifa hiyo na Senge Suzi.
Licha ya kuweka mikakati ifaayo ili kukabiliana na uuzaji wa matumizi ya tumbaku nchini Kenya, tumbaku kwani zina madhara mbalimbali za kiafya. Amewataka pia viongozi na Wakenya kushirikiana na bodi hii ili kuhakikisha kuwa vita hivyo vinazaa matunda. Amewasihi wazazi pia kuhakikisha kuwa wanawapea watoto wao wasia ufaao, haswa wakati huu ambao matumizi ya tumbaku miongoni mwa vijana yameongezeka. Zaidi, ameyapinga madai kuwa utumizi wa bidhaa mbalimbali za tumbaku zina ustaarabu, akisisitiza madhara yake katika afya ya mwanadamu.
Tulinde watoto hasa wale wanaenda shule, wale wanaenda university, wale wanaenda colleges, kwa sababu wameanza utumizi wa tobacco mwingi sana, umeenea sana. Tunaona utumiaji wa tobacco unaleta madhara sana kwa mwili, kutoka nywele, macho, mapua, mkoo, mwili yote.
Kazi katika Wizara ya Afya